Leo nataka tuingie katika neno na ili tupate kuangalia juu ya ujumbe na ili tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu wa siku ya leo unahusu spiritual eyes, ya kwamba unahitaji macho ya kiroho. Akipanga vita apigane na Israeli na ili awakute wakiwa wajajipanga, awapige, awanyang'anye kila kitu walio nacho. Mtazamaji, hebu angalia vile mfalme wa Israeli alikuwa anafanya na yeye. Mfalme wa Israeli wakati alikuwa anafikirisiwa hiyo ripoti na Elisha, na yeye mfalme wa Israeli alikuwa anapanga kikosi yake, anakipeleka ile area Elisha, anamwambia wazami wanepanga kuja kupitia. Mfalme wa Israeli na yeye alikuwa anasukua wanajeshi, anawaweka tayari kwenda kuzuia ile mabaya yanapangwa. Mtu aseme amina. Uone kama mimi naona studio saa hii nikiwa hapa, lakini nikiingia katika macho ya kiroho ninapoongea saa hii na kuona nikikuzungumzia wewe hapo nyumbani na kuona nikikunenea maneno haya. Kwa hivyo mfalme wa Samu akasagaa, nini kinekuwa kikitendeka katika ufalme wetu? Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka. Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Namtumikia kwa sababu niko hapa kama niliokoka. Wengi wanahubiri lakini hawajaokoka, lakini nami pia nahubiri kama niko na Yesu. Bwana kubariki sana. Tuko hapa Eastern Bypass na unaweza kupiga simu ambayo uniandikia kwa hapo chini kila wakati. Na pia hilo kanisa lingine mke wangu wako iko pale panaitwa Utawala. Vile vile unaweza pia kutafuta Mungu mahali ile in the name of Jesus. Leo nataka tuingie katika neno na tupate kubarikiwa na kuinuliwa kwa jina la Yesu. Lakini leo kabla niingie kwa neno pia ningetaka kusema ya kwamba ni vizuri uende pale katika YouTube yetu uandike subscribe, usubscribe sorry, kisha baadaye na ucomment, na Mungu najua atakubariki sana. Mneniongeleza sana juu ya ile ujumbe imepita hiyo siku ya Monday ambayo ulikuwa unahusu juu ya limitation spirit. Nikaamini ya kwamba Mungu anepata kuwabariki na kuwatendea kwa jina la Yesu. Tena leo nataka kuingia katika neno na tupate kubarikiwa na kuinuliwa. Na niseme ya kwamba wale wapendwa wananiuliza naweza kupatikana aje. Hata leo kuna mtu ananipigia simu. Ni vizuri kuelewa niko hapa Eastern Bypass. Piga hiyo simu iko hapo. Nitakwambia ile siku tutapatana, nitakwambia vile tutaonana na nitakwambia vile tutakutana, na ili tuwe na neno katika jina la Yesu, na ili tupate kutatua mambo yote unaweza kuwa unapitia. Maana mambo mengine tuwezi tukatatua na simu, ni kwa sababu muda simu ni mawasiliano tu, alafu tupangane, unakuja tunaomba kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wabariki sana na watendee mema. Na wapendwa, msinikule senga ya kwamba juzi niliona mtu mmoja ama alikuwa wawili wakiniuliza, Apostle, nikutumie kitu kwa hiyo simu inaweza kufika? Nikamwambia yes, inaweza kufika, lakini hakutuma. Sasa why nijaribiwe kwa njia hiyo? Kwa hivyo ni vizuri kama unajua unafanya kwa jina la Yesu Kristo. Mimi nilingoja, maana mwanadamu lazima angojee akiambiliwa kitu, lakini sikuona. Kwa hivyo mtazamaji, Bwana najua atakubariki ukiendelea kuangalia mambo hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka tuingie katika neno na ili tupate kuangalia juu ya ujumbe na ili tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ujumbe wangu wa siku ya leo unahusu spiritual eyes, ya kwamba unahitaji macho ya kiroho, ndio inaitwa spiritual eyes. Unahitaji macho ya kiroho ama unahitaji macho ya mtu aliye wa kiroho, na ili akuangalilie mambo mengine kwa maisha yako, na ili apate kukuambia jinsi na mbingu inavyoongea. Huwa nasema mara nyingi mbingu ya kiroho ni kubwa kuliko ile mbingu mtuko ndani yake kwa sasa. Ni kwa sababu uzuri ya kwamba mbingu ya kiroho ni ya kwamba mtu anaweza kuwa ako hapa na anaona Amerikani vile ipo.
Kama mtu mmoja nilimuokoa tu akiwa pale Amerikani. Alikuwa mwaminifu sana kwa kunisaidia hapa Kenya. Na siku moja nikapatwa na ndoto ambaye iliyefungua macho yangu mpaka kule kunaitwa London. Na nikaona ile mpango ulikuwa unapangwa kinyume na maisha yake. Nikamweleza, naye pia akaweza kujiokoa, ni kwa sababu nilimwambia yale macho inavyoona katika maisha yake. Kwa hivyo uzuri ni ya kwamba ukiwa na mtu wa kiroho atakuonea mahali ambapo hauwezi ukaona, na niko na imani Bwana atakubarikizana kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukae hapo na usitoke. Ni kwa sababu leo yale mambo nataka kuyaongea ya kiroho ni mambo ambaye niko na imani ya kwamba hata Mungu akinipea jina lako nitalisema. Ni kwa sababu mambo mengine inakuwaga straight. Wakati Mungu anaongea unasema vile Mungu anavyosema. Nilipokuwa kwa maombi juzi nikasikia kwamba leo nitakuwa na ibada hii. Nilipomalizia maombi jana nikasikia Mungu ananipatia sauti ya mkutano wa siku ya leo. Kwa hivyo leo ukae hapo kwa sababu kuna kitu Mungu anataka kufanya na maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Leo ukae hapo na usitoke, nikuambie yale Mungu anavyotaka kuyafanya katika maisha yako. Leo nataka tuangalie katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili ni sura ya 6 na mstari wake ni wa 8. Wafalme wa Pili sura yake ni ya 6 na mstari wa 8. Leo tunataka kuangalia vile Israeli wakati moja walikuwa na mtu ako na macho, na yale mambo ambaye yule mtu wa macho alionea Israeli, waliokoka mara nyingi sana. Ni kwa sababu Elisha alikuwa katikati yao. Hata wewe pia unahitaji Elisha wako, na ili akuokoe kwa mambo, mitego yote setani anaweza kuwa anaiandaa kinyume na maisha yako. Bible inasema hivi katika Wafalme wa Pili na sura yake ni ya 6 na mstari wa 8, ndio Second Kings chapter 6 verse 8. Biblia inasema ya kwamba, nasoma Biblia ya Kiswahili, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya Sauli na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli, akasema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanako sukia Wasami. Mstari wa 10, Bible inaendelea kusema, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu, na kujidharisha ama kujiokoa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Oh my God. Mstari wake ni wa 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo ili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, mtajionyesha ni mtu yupi, oh my God, miongoni mwenyu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mstari wa 14, mstari wa 12 wa mwisho. Mmoja wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli umwambia mfalme wa Israeli maneno unaye gai. Sikiza, umwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako za Kulala. Na kushukuru Bwana kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya kuibariki in Jesus name. Asante Bwana. Leo nataka kuongea juu ya macho ya kiroho, inaitwa the spiritual eyes. Mfalme wa Shamu alikuwa akipanga vita apigane na Israeli, na ili awakute wakiwa wajajipanga, awapige, awanyang'anye kila kitu walio nacho. Na kwa hivyo basi mfalme wa Shamu akapanga vita, si mara moja, si mara mbili, si mara 10, lakini anapopanga anakuta anangojewa, anapigwa, anashindwa katika vita. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwa sababu mtumishi wa Mungu Elisha, hebu angalia hapa katika mstari wa 9, yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadharini msipitie mahali fulani, kwa sababu ndiko wanako sukia Wasami. Kwa hivyo waliokolewa. Nataka ushike hapa. Kwa hivyo waliokolewa, Israeli waliokolewa na mtumishi wa Bwana kwa njia ya Bwana asifiwe. Hebu angalia hapa. Mtu wa Mungu Elisha aliwaokoa si mara moja, si mara mbili na si mara tatu. Ni kwa sababu ya nini? Elisha akiwa katikati yao alikuwa macho yao. Mfalme wa Shamu anapanga vita, kesho twaenda kupigana, lakini naye Elisha anavisua siri yale ambaye imepangwa kinyume na Israeli. Jamani, hakuna kitu kizuri kama kuwa na mtu mwenye macho ya kiroho, maana katika vita yako atakuokoa mara moja, mara mbili, mara 10, mara 20. Na nineliona hilo katika hili nyumba ya Mungu, vile tunekuwa na wapendwa hapa, nimeona Mungu akiwaokoa kwa njia hiyo. Hebu angalia. Kwa hivyo Elisha akiwa katikati ya Israeli alijua vita ikipangwa, alijua mawazo ya mfalme wa Shamu hata kabla atoe wazo lake kwa wanajeshi wake. Alielewa kila mpango na kila kusudi iliyokuwa inapangwa na hawa Washami hata kabla watoke kwenda kupigana na Israeli jeshi lake. Mtazamaji, hebu angalia vile mfalme wa Israeli alikuwa anafanya na yeye. Mfalme wa Israeli wakati alikuwa anafikirisiwa hiyo ripoti na Elisha, na yeye mfalme wa Israeli alikuwa anapanga kikosi yake, anakipeleka ile area ya Elisha, anamwambia Washami wanepanga kuja kupitia. Mpaka mfalme wa Shamu akaja kuzagaa, ni nani huyo anatoa ripoti yetu? Ni nani huyo anasema kile tunakipanga wakati tunepanga? Inaitwa spiritual eyes, macho ya kiroho. Wakati macho ya kiroho, sikiza, wakati macho ya kiroho iko juu ya mtu, atayaona yote inayepangwa kinyume. Naomba kupewa tu maji kwa studio. Somebody say amina. Ataona yote iliyopangwa na setani kinyume hata kabla ivishuliwe. Hata kabla ivike, yeye mwenyewe atasema vile inasemekana. Yeye mwenyewe ataongea vile inasemekana imepangwa kinyume. Mtazamaji, nataka ushike hapa. Unahitaji macho ya kiroho. Unahitaji mtu mwenyewe anayekuonea kesho inasemaje, kesho imepangwa vipi na Mungu ambaye unayetumikia.
Wakati jana nilipokuwa kwa maombi, Bwana akanionyesha jinsi ambavyo Mungu anavyopigania watu wake. Nikajua Mungu ananipea message ya siku ya leo. Nikuje nikwambie hivi, vita inaweza kupangwa, hatukatai. Vita ya magonjwa na mapepo inapangwa kila wakati. Vita na maadui zako inapangwa kila wakati. Mipango mibaya inayopangwa kinyume, hata kazini kule unafanya kazi ama kule uko nayo biashara inakuaga. Lakini ukiwa na mtu mwenye ako na macho ya kiroho, I am tell you, hiyo vita ataipigana na wala wewe utasagaa na jinsi utakavyokuwa na usidi katika jina la Yesu Kristo. Mfalme wa Israeli na yeye alikuwa anasukua wanajeshi, anawaweka tayari kwenda kuzuia ile mabaya yanapangwa. Mtu aseme amina. Bible inasema ya kwamba mstari wa 10, mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtumishi wa Mungu, na akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Hebu sikiza, mfalme wa Israeli wakati Elisha anachomoka, anakuja naambia mfalme wa Israeli, wajua nini? Wale maadui wanakujia upande wa Ruai, enda upande wa Ruai, weka majeshi tayari. Mfalme anaondoka, anaandaa jeshi lake wa Israeli, anaenda anaweka majeshi yake upande wa Ruai. Unakuta kwamba wale maadui wakikuja wa Samu, majeshi ya Samu, mfalme wa Samu, wanashikwa, wanashindwa vita, mpaka mfalme akafikia kuuliza ni nini kinachoendelea, kitu gani kinachofanyika katika kituo changu, katika kikosi yangu? Ni mtu yupi yule ambaye anayetoa maneno wakati ambapo ninapopanga kuna mwingine anakuja anafanya? Ni nani ambaye anayetoa siri yetu katika katikati yetu? Nitakufikia pale nikueleze. Lakini mfalme wa Samu, mfalme wa Israeli, wakati analetewa ripoti na Elisha, yeye anaenda anapanga majeshi wake, wanaenda wanapiga mfalme wa Zami, kisa na mshida katika vita, mpaka mfalme akashindwa. Nini kinachoendelea katikati mwetu? Ni kwa sababu wakati wote tunapopanga vita, mtu mwingine anashuka, anakuja, anaenda anatoa siri zetu. Ni mtu nani huyo ambaye anaenda naambia maadui zetu yale tunepanga? Ni kwa sababu vile tunashindwa. Hatushindwi kwa sababu hatujui vita, ni mambo yetu inavichuliwa. Hebu sikiza hapa mpendwa, mfalme wa Samu aliweza kufuatilia, akaona katika vita ya kwanza tulikuta tukiwa tunengojewa, katika vita ya pili tulikuta tukiwa tunengojewa, katika vita ya tatu tulikuta kama tunengojewa, katika vita ya nne tulikutwa kama tunengojewa. Ndiyo akauliza, akawa na saka, akashindwa ni akina nani hawa wanatoa siri yangu wakati ambapo ninapopanga kwenda kupigana vita na mfalme wa Israeli. Nini kinachoendelea? Kitu gani kinayefanyika? Ni nani huyo anayetoa siri? Ni nani huyo anayejua mambo haya? Mfalme wa Samu kuna kitu kimoja hakujua. Alikuwa na mtu mmoja kati ya kambi yake ambaye anayejua katika Israeli pana mtu mmoja mwenye macho zaidi ya macho ya kawaida. Pana mtu mmoja mwenye macho ambaye macho yake si macho kawaida. Kwa sababu kuna mtu anaweza kuona mahali ambapo anaona. Uone kama mimi naona studio saa hii nikiwa hapa, lakini nikiingia katika macho ya kiroho ninapoongea saa hii na kuona nikikuzungumzia wewe hapo nyumbani na kuona nikikunenea maneno haya. Kwa hivyo mfalme wa Samu akashangaa nini kimekuwa kikitendeka katika ufalme wetu na katika watu wetu. Basi mstari wa 11, mfalme wa Samu alifanya kitu.
Mfalme wa Shamu aliita watu wake wote akaweka pamoja, akitaka kujua ni nani huyo ambaye anetoa siri zetu, ni nani huyo ambaye anetoa mambo yetu. Hebu angalia mstari wa 11. Hebu angalia mstari wa 11. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hilo ili. Moyo wa mfalme ukapatwa na mtetemeko na huzuni mkubwa kwa sababu ya ile mambo inayoendelea katika kambi yake. Hebu sikiza vile alisema. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, munionyeshe ni mtu yupi miongoni mwenyu aliye miongoni mwenyu umpea mfalme wa Israeli habari zetu. Nataka mnionyeshe katikati yenyu ni mtu yupi katikati yenyu ambaye umpea ama umpelekea ama utoa maneno yetu na kumpelekea mfalme wa Israeli. Mstari wa 12 akajibiwa na mtumwa wake mmoja. Mstari wa 12 akaambiwa hivi, mmoja wapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha, kuna mwekwe na mudu, Elisha yule nabii aliye katikati ya Israeli umwambia mfalme wa Israeli maneno unenaye katika chumba chako sa kulala. Katika Israeli akamwambia, hapana mwana wangu, usiseme katika hii kambi yako pana mtu anayetoa siri. No, pana mtu katika Israeli jina lake anaitwa Elisha. Elisha yeye ni nabii wa Mungu, umupea mfalme wa Israeli maneno yale hata zaidi, oh my God, unayoyapanga katika kitanda changu. Alimwambia katika chumba chako za kitanda za kulala, yeye umvichulia na kumwambia yale ambaye yanayetendeka hata katika kitanda chako za kulala. Kwa hivyo usiseme pana mtu anakuambia, usiseme kuna mtu sorry ambaye anamwambia mfalme wa Israeli maneno yako. Kando yake ako na mtu wa macho wa kiroho. Kando yake kuna macho mengine yanaona zaidi ya mfalme wa Israeli. Na yale macho inatokaga inaona mpaka yale tunepanga, especially wewe, hata kwa kitanda yako. Inaitwa spiritual eyes. Wakati macho ya kiroho inafanya kazi, utajikuta mara nyingi kuna mambo katika mbingu yako ya kiroho unayaona yakitendeka. Kama kuna ene siri aina yote setani anaipanga, inafichuliwa hadharani, inaitwa spiritual eyes, macho ya kiroho. Elisha kwa mfalme alikuwa macho ya kiroho. Mfalme akiangalia ufalme wake, Elisha alimuonea wale maadui wanemzunguka. Mfalme akipanga vile vita itapiganwa, naye Elisha alikuwa katikati ya Israeli akiangalia wale maadui wanajipanga kinyume ili wapigane na nchi ya Israeli. Naongea juu ya nini? Hakuna kitu kizuri kama kuelewa. Ukiwa na mtu wa macho ya kiroho karibu na wewe, mambo mengi yatafunguka, mambo mengi yatakuwa wazi, Mfalme wa Shamu. Shida moja ilikuwa inamsumbua. Why tunashindwa vita? Why tunakuta tunengojewa kila wakati? Ni nani huyu anayesema kinyume nasi katika mambo haya? Ni ũrĩkũ ũcio ũreka maũndũ ke mũgarũ na ithuĩ? No ũcio ũreka maya. Ni kwa sababu wakati wote tukipanga vita tunakuta tunangojewa. Inaitwa macho ya kiroho. Wewe unahitaji mtu wa kukuonea zaidi ya vile unavyoona. Wewe unahitaji mtu wa kukuonea zaidi ya vile unavyoona mwenyewe kwa macho yako ya kawaida. Mtazamaji, nataka kusema hivi, ni vizuri kuwa na mtu wa kiroho ambaye anayekuonea mambo katika mbingu yako ya kiroho. Yaani katika ulimwengu wa kiroho pana mtu anakuonea. Katika ulimwengu wa kiroho pana mtu anaona kesho. Katika ulimwengu wa kiroho pana mtu anayetazama yale ambayo isiyotazamiwa na mtu mwingine. Mtu aseme amina. Bwana asifiwe. Na ndio katika wafalme wote wa Israeli hakuna mtu hakuwa na nabii wake aliyompatia ripoti ya vile nchi yake inapaswa kuendelea. Katika manabii wa Israeli wote, kwa maana ufalme uliongozwa na watu watatu. Wale watu watatu waliongoza ufalme walikuwa ni hawa. Palikuwa na mfalme wa kwanza, na palikuwa na nabii, na kuhani wa pili, na palikuwa na nabii wa tatu. Turudi hapa. Kuhani ni wa kusukua sacrifice. Nabii ni wa kuwaonea yale mambo inayopangwa kinyume na setani, ama wakati Mungu anekasirika, ama wakati Mungu anefurahia. Naye mfalme ilikuwa ni kuongoza na kuendesha kama vile nabii anavyosema na kama vile kuhani anavyoendelea kuwaeleza. Kwa hivyo mtazamaji, ni vizuri kuelewa hawa watu wote watatu waliongoza zamani zile. Ndio unamkuta kuna mfalme, ndio unakuta kuna nabii, ndio unakuta kuna kuhani. Kuhani ni wa kuchukua dhabihu za kutolewa, zinaitwa kafara. Naye nabii ni wa kuona yale yanayopangwa, naye mfalme ni kuongoza. Mtu aseme amina. Kwa hivyo unahitaji macho ya kiroho. Mfalme wa Sami alishangaswa na yale macho yalikuwa Israeli ikiwa inaongozwa na Elisha, maana Elisha alikuwa macho ya Israeli. Wewe unahitaji macho katika jina la Yesu. Unahitaji macho. Na nasikia nikisema hivi, wewe Peter, Mungu akubariki sana na kuona katika ulimwengu wa kiroho. Wewe Jane, ninakuona na Mungu akubariki sana. Sasa ninaanza kusikia Bwana akiniongeleza kwa sababu ya hawa watu naona wakiniona hapa kwa TikTok, hapa kwa YouTube, ya kwamba wewe unaitwa Wasira, Mungu anakutembelea. Wewe ambaye unaitwa Jane na unakuwa ukipambana na wewe na kipepo kia aina ya magonjwa, Mungu akuponye. Wewe unaitwa Pastor Jane, mkono wa Bwana uko juu yako mwaka unayekuja. Nasema hivi, Church of God, wewe unayeitwa Kamau na Masaria, na Wangui na Susan Wasira na Peter, Pastor Peter Guy, na waona katika macho yangu. Mungu kuna kitu anakuja kutenda katika maisha yenyu katika jina la Yesu Kristo. Israeli walitafuta macho ya kiroho, inaitwa spiritual eyes, ilipita katika maisha yao, na kwa sababu ya hiyo waliweza kujiokoa na wakajiokoa kwa maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Jameni, nasikia kama napewa maneno hapa. Kuna huyu anaitwa Susan Kiika.
Ni Kihika kind of, na ambaye ni gavana wa kule Nakuru. Nasikia Bwana akiniongoza kuniambia ya kwamba mwaka wa 2027 atasimama kuwa gavana tena, na Mungu atampea hiyo kiti kwa jina la Yesu Kristo. Nasema juu ya macho ya kiroho. Wakati wowote kuna macho inayeona kule mtu kawaida aoni. Unaweza kujionea mambo isangase sana. Unaweza kujionea mambo iwe ya kusagasa kabisa. Nasikia Roho Bwana akiniambia kusema Mungu hajamalizana na makanisa ambaye hawahubiri ukweli wa Mungu. Mungu anasema atawavishua, atawaibisha, na mtaanza kuona wahubiri wakubwa wakubwa hapa Kenya wakipatwa na aibu ambaye si ya kawaida. Nasema kwa jina la Yesu, ni kwa maana ninaisikia hivyo katika nafsi yangu, in the name of Jesus. Mtazamaji, mi niko na imani mkono wa Bwana unayetenda kazi, unayefungua milango, unayefanya miujiza, ukatembee kwako katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji, Mungu na apate kukubariki in Jesus name. Ukienda pale kwa YouTube, acha nikuombee hata kama nakutuma YouTube. Jehova, namuombea mpendwa huyu katika jina la Yesu Kristo. Naondoa yale magonjwa setani aneweka juu yake, na ninekemea ile pepo inekamata kazi ya yule mpendwa saa hii, na nineharibu kila kazi yote ya setani iliyoinuka against kwa maisha ya yule mpendwa katika jina la Yesu. Asante Mtakatifu Mungu wa Israeli, ni kwa sababu unetenda na uneonekana in Jesus name. Amen.